Usiweke imani yako kwa watu. Ninaposema imani, sina maana ya imani kama vile tunavyoamini Yesu Kristo Bwana na Mwokozi. Siongelei imani hiyo. Wako watu wengi ambao wamethubutu kufanya mambo fulani, wamethubutu kufanya miradi, wamethubutu kufanya shughuli zinazotokana na nia zao, kwa maana ya kwamba vipaji au karama za kiroho. Ila watu wengi wamerudi nyuma kwa sababu ya kusikiliza watu wengine wanafanya nini. Na watu wengine wengi wameendelea kufanya mambo ambayo hayana matokeo mazuri, lakini wakajitia moyo kufanya zaidi kwa sababu kuna watu wanaowatia moyo ama watu wanaowaambia endelea kufanya, endelea kufanya. Kwa hiyo unakuta mtu anaendelea kufanya jambo ambalo hata halina faida. Naomba nikujuze kitu kimoja kwamba ukisikiliza watu hata kama wanakusifia kwa jambo unalolifanya au hata kama wanakuvunja moyo kwa jambo unalolifanya, akili zako zikitegemea kwamba watu ndio wakuonyeshe mwelekeo wa kwenda, hauwezi kwenda na hauwezi kufika mbali. Na kama utakwenda, basi itakuwa ni kwa neema ya Mungu, utakuwa hauna dira. Wako watu ambao kawaida yao ni kuvunja wengine moyo, hata kama unafanya jambo jema, hata kama jambo unalolifanya ni zuri na wanajua hili jambo ni zuri, wao kawaida yao ni kuvunja wengine moyo au kuwarudisha wengine nyuma, hata kama jambo wanalolifanya ni jema. Vile vile wako watu wengine kazi yao wao ni kuwatia watu moyo. Kukutia moyo kwao hakuna maana kwamba wameona jambo unalolifanya ni zuri. Hapana, wao ni kawaida yao, yaani kukutia tu moyo, hata kama wanaona unachokifanya hakina faida sana, hakina maana sana, hakina matokeo makubwa au matokeo mazuri, wao kawaida yao ni kukutia moyo tu, hata kama wanajua unachokifanya sio sahihi. Kwa maana hiyo, unatakiwa ufanye nini ili uende? Kama nimekuambia kwamba usiweke imani yako kwa watu, ni hii hapa. Kwa kuwa watu wako hivyo, unatakiwa uangalie nini? Jambo ambalo litakusaidia ili kujua kwamba niendelee au nisiendelee ni nini? Ni makusudi au malengo au maono yale ambayo unaona wewe, yale malengo uliojiwekea, makusudi ambayo umejiwekea, ndiyo yatakayokuambia acha au usiache, ndiyo yatakayokufariji au kukuambia bwana, hapa tumekwama. Kwa sababu gani? Mtu anaweza kukuambia bwana, unakosea, unakosea, lakini hajui kwenye akili yako unaona nini kilichopo kule mbele. Yeye anakuambia tu unakosea kwa sababu anaona kile unachokifanya, lakini haoni kile kilichomo ndani ya akili yako. Sawa sawa na mtu mwingine kukuambia bwana, unafanya vizuri vizuri, kumbe ni uzuri kwa upande wake, ila wewe unajua pamoja na kwamba ninaonekana inafanya vizuri, lakini huu uzuri unaonekana kwa hawa, mimi haunipeleki pazuri. Angalia maono yako, jambo unalolifanya, je, linakupeleka kwenye maono ulionayo kwenye akili? Je, biashara, mradi unaofanya, mambo unayotekeleza, kipaji unachokifanya ama unachokiendeleza, karama aliyokupa Mungu ya utumishi unachokifanya, je, unaona wewe mwenyewe kwamba kwa huo mwendelezo wako unaweza kufika vizuri? Ukiona kwamba shughuli unayoifanya inakupa mwelekeo na njia ya kukufikisha kwenye maono, destiny, kwenye mwelekeo, kwenye vision yako, basi nikwambie keep going. Tena narudia kusema hivi, ukiona shughuli unayoifanya, jambo unalolifanya linakupeleka kwenye makusudi ulionayo ndani ya akili yako, endelea kufanya bila kujali watu sasa wanakusema nini. Hata kama watakuvunja moyo, wakati unajua mwendo nilionao unanipeleka nako kusudia, usiwajali, endelea kufanya.
Hata kama watu watakutia moyo, wanakuambia endelea kufanya, fanya, iko vizuri. Wakati huu wewe unaona pamoja na kwamba ninatiwa moyo, lakini kwa mwenendo huu ama kwa namna ninavyokwenda siwezi kufika kule nakotakiwa kufika. Acha. Kwa hiyo uliye na siri ya mwenendo wako, ulio na siri ya mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Usitegemee watu wakutie moyo ili uende, ama usiache kwa sababu watu wamekuambia unachokifanya sio kizuri. Maamuzi ya kwenda au kuacha yanatokana na wewe mwenyewe, na nikusii kwamba yatokane na wewe mwenyewe, si kile ambacho watu wanachokiongea kwa ajili ya kile unachokifanya. Mungu akubariki sana. Naitwa Mackems Swedi na hii ni Those Connect, The Mind Shapers. Tukutane wakati mwingine.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.